Shalom rafiki mpenzi, shalom mtu wa Mungu, shalom mwana wa Mungu upendwaye na Mungu sana. Majina yangu naitwa Evelyn Msoma, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini siku hii ya leo niko hapa kukuletea kipindi kinachoitwa Shambani mwa Bwana ambacho kimedhaminiwa na Ezra Foundation. Kulia kwangu niko na mwalimu Mama Salome Ulimwengu ambaye ni mwalimu wa kimataifa, amekuwa akifundisha sana mataifa mbalimbali, amekuwa akifundisha hapa Tanzania na nchi za nje. Ni mwalimu ambaye ana uzoefu mwingi wa kufundisha na leo siku hii ya leo atakuletea neno nzuri sana. Lakini pia kushoto kwangu niko na founder wa kipindi hiki ambaye ni Bishop Dr. Ezra na atakuwa ana maneno mazuri pia ya kuongea. Lakini kwa sasa hivi nataka nimlete Mama Salome Ulimwengu kwako, ana maneno mazuri ya kukuambia. Karibu mamangu mpenzi Salome Ulimwengu.
Amen. Bwana asifiwe sana ndugu msikilizaji. Tunashukuru Mungu kupata nafasi ya kuwa mbele zako kwa kusudi maalum kabisa, na tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya Askofu Ezra ambaye kwa ajili yake tumejikuta kuwa mbele zako, na tunaamini kupitia kipindi hiki ambacho tumeanza sasa utafaidika sana. Kama ulivyoambiwa, naitwa Mchungaji Salome Ulimwengu, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la BTC ambalo liko Dar es Salaam, Tanzania, lakini pia ninamshukuru Mungu kunipa neema ya kuwa mwalimu katika maeneo mbalimbali ya neno la Mungu kwa mataifa mbalimbali. Na somo ambalo tunakuja kuleta mbele zako ni kwa ajili ya ndoa. Ndoa. Ndoa kama wazo la Mungu. Ndoa imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Ndoa imeundwa na Mungu mwenyewe, na kwa sababu hiyo ndoa sio wazo la mwanadamu. Na nini ambacho kimekuwa tatizo kwenye ndoa kwamba ndoa imeshindwa, ni kama inashindwa kusimama kama taasisi. Na tukiangalia duniani kote kuna taasisi nyingi, institutions ni nyingi, lakini moja tu ya taasisi ambao ni Mungu pekee alianzisha inaitwa ndoa, ndoa na familia. Tukikuangalia wewe, kila mmoja wetu, ndoa ya Adamu na Hawa ilianzisha familia ya kwanza, na familia ilizaa jamii ya watu ambao tunaita society. Ina maana kabla ya serikali, kabla ya kila kitu, taasisi nyingine zote iliyotangulia ni taasisi ya ndoa na ni msingi. Ina maana mtu ambaye tunamwona kwenye serikali, tunamwona kwenye elimu, tunamwona kila eneo na kwenye jamii, anatoka kwenye ndoa. Na kama ndoa sasa hivi inaingiliwa, mataifa mbalimbali inaanza kuvunja taasisi ya ndoa, nini kifanyike? Ndio maana tutakuwa kwenye kipindi hiki tunaangalia vipengele mbalimbali. Sasa hivi kwa nini mataifa mengi inakubali ndoa ya mkataba? Kwa nini mataifa mengi inaruhusu hata ndoa ya jinsia moja? Ndoa imevunjika kutoka mfumo halisi wa Mungu na kusudi halisi la Mungu. Inarudi sasa kwamba watu wanaingia kwenye ndoa kama vile mtu anaweza kuingia shopping. Anaamua nitanunua hiki, nitanunua hiki, bila warranty ama kina warranty naweza kubadilisha kesho, na tunaona matokeo yamekuwa mengi mabovu. Na mojawapo wa kitu ambacho kimeharibika sana ni swala la kujamiiana, sex. Na hilo ndio tunataka kulizungumzia, sex. Sex na communication kwenye ndoa. Sex kama kujamiiana imetoka wapi? Tukiangalia maandiko matakatifu, Mungu alipoibariki ndoa na alipomuumba Adamu na Eva, alimuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza 26, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Lakini ukishuka chini, Mungu amemuumba mtu mume na mke na akawapa ruhusa waijaze dunia. Na ukiangalia hapo ndio jinsia mbili zimetokea. Ina maana sisi kama watu wa Mungu tuna majibu ya kueleza swala la jinsia limetokea wapi, seksi imeanzia wapi? Imeanza na Mungu. Je, kanisa linaongea wazi kuhusu seksi? Je, familia ya baba na mama inamwandaa kijana wa kike na wa kiume kujua maana ya jinsia tofauti? Wakati gani wanaweza kuingia kwenye masuala ya kujamiiana? Je, masuala ya kujamiiana ni ya muhimu mpaka tufikie hapa tulipofikia leo kwamba mtoto anaweza kuamua wa kiume aoe mwanaume mwenziwe au mwanamke aoe mwanamke mwenziwe? Nini kinaendelea? Ndio maana tunataka kuwa wazi, kuongelea wazi Kuhusu swala la kujamiiana. Kujamiiana kumetokana na Mungu kwa sababu yeye ndio alianzisha ndoa na akaanza jinsia mbili tofauti. Ina maana watu wa Mungu wana majibu ya kueleza kutokana na maandiko matakatifu. Mungu hawezi kufanya kitu pasipo kusudi maalum. Kulikuwa kusudi ya kumuumba mtu mume na mtu mke. Lakini sasa tunakuta kama nilivyotangulia kusema, nini kinatokea? Athari inakuwa wapi kuhusu sex? Nikifanya utafiti nimegundua kwamba hakuna kijana, ukikaa na vijana wa kike na wa kiume umuulize swala la kujamiiana ulilijua mara ya kwanza wapi? Sikukuta mtu aliyeniambia baba na mama aliniambia. Wote waliambiwa na nani? Shule, marafiki, sinema. Na sasa hivi mnajua kama tuko kwenye ulimwengu ambao umeendelea teknolojia. Kwa hiyo watoto wanayapata haya, kile anachokutana huko ndio anaona labda ndio uhalisia wa kujamiiana. Lakini nataka kusema kama mtumishi wa Mungu kwamba sio kweli. Sex haiko hivyo, ilianzwa na Mungu, na ukitaja tendo la kujamiana Mungu hatashtuka kwamba unasema kitu cha ajabu. Wakati makanisani ukiuliza watu waliookoka habari ya sex ama kujamiana, wanaweza kuona unaongea kitu cha ajabu. Usiongee habari hiyo, ni mambo ya wapagani. Na ndio maana unakuta hata binti akivunja ungo, mama anatafuta eza mchungaji ama mpendwa amueleweshe huyo binti. Ni kitu ambacho sicho, tulitakiwa kupata hiyo elimu mapema. Sasa kwa ufupi tu nianze kukuambia kwamba habari ya sex imetokana na Mungu. Mungu ameumba sex. Lakini tunatakiwa kujua nini ndio faida ya kujamiana, na kujamiana kunatakiwa kuanza wakati gani, na faida yake ni nini, na nini ambacho hakitakiwi kuwa katika swala nzima la kujamiana. Kwa kifupi, nataka kwa hatua ya kwanza nimweleweshe msikilizaji anayetuangalia kokote ulipo kwamba kuna confusion. Dunia inasema kwamba if you love me you let me. Ndio lugha ya vijana. Kama unanipenda nipe nionje. Kama unanipenda, ina maana sex na upendo vinakuwa kama ni vitu ambavyo vinaendana, wakati kiukweli ukichunguza sex sio upendo. Mtu anaweza yani kujamiana na mtu, niseme kwa lugha ambayo iko soft, mtu anaweza kumjua mtu na hampendi. Lakini lugha ambayo vijana wanakuwa nayo na mabinti zetu na wavulana wetu mpaka wanaharibikiwa, anajua nikimpenda mtu lazima anijue. Na hapo ndio inaeleza upendo. Lakini kiukweli mtu anaweza kulala na mtu na asimpendi. Tutakuja kueleza wazi. Kwa hiyo sex is not love. Love is spiritual. Ukisema neno upendo unamsema Mungu. Upendo unatokana na Mungu 100%. Upendo ni jambo la rohoni, na sex ni jambo ambalo linahusu mwili 100%. Pamoja na kuwa Mungu aliumba tendo hilo la sex, lakini mtu yeyote anaweza kufanya hilo tendo na hahusiane na upendo wa Mungu ama kujali yule mtu anayefanya naye hilo tendo. Hilo ni kitu cha kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili cha kujua, sex ni appetite. Kama vile mtu ana njaa ya chakula, kama vile mtu ana kiu ya maji, kama vile mtu anaweza kuwa na kiu na hamu ya kitu chochote, mtu yeyote pia anaweza kuwa na hamu na kiu ya kufanya mahusiano ya tendo hili. Kwa Wakristo tungeita tendo la ndoa. Tendo la ndoa linakuwa tendo la ndoa kwa watu waliofunga ndoa, lakini nje ya ndoa inaambatana na aibu. Utakubaliana mimi kwamba nje ya ndoa mtu hawezi kwenda kufanya hili tendo kwa wazi na mtu akatoka na utulivu. Kutakuwa kukosa amani, kutakuwa kukosa kujielewa, kutakuwa aibu inaambatana, kutakuwa nafsi inakuwa haina utulivu. Na ndio maana watu wawili hawawezi kwenda gesti wakaagana hivi kwa uwazi kama sio mke na mume halali. Eza atapita, we pita njia yako, mwingine pita njia nyingine. Wataenda kila mtu kwa kujificha na watatoka kwa kujificha. Na ikishapita inaleta majuto. Hata kama ni baba wa familia ambaye akufanya ili tendo na mke wake akaingilia house girl, atakuwa na pressure ya mwanzo, kwa sababu labda kuna kitu kilimsukuma. Kwa sababu mwanaume anaweza akafikia hatua kama akiona binti hajavaa vizuri ama mama alisafiri kwa muda mrefu, amefika hatua mwili wake unamlazimu kufanya hiyo tendo, anaweza akamwingilia binti na baadaye akakosa amani. Nini kinamkosesha amani?
Ina maana ili tendo nje ya kile ambacho Mungu alikusudia inaweza ikaleta majuto kwa kila mtu. Kwa hiyo ni appetite. Na ile appetite inapofika, mtu anaweza akajiridhisha na asihusiane na wewe. Na nilikuwa nawaambia mabinti mahali kwamba wanaume wana midoli. Wanaume wana, kama akikutana na jambo nzito, akipitia hali ngumu, anaweza kwenda kujipumzisha kwa kunywa pombe, kwa kuvuta sigara, na akatafuta binti wa kucheza naye. Na anaweza kuwa na binti usiku kucha hotelini, baadaye kesho asio na mawazo na ule binti, lakini binti akajiambia nimempata mpenzi. Na inabidi tutenganishe upendo halisi na swala la mapenzi. Kwa hiyo katika somo letu tutajaribu kuweka kwa wazi, mtu ajue kwamba sex is not love. Ni uongo mkubwa, vijana waelewe, na watu wengine waliingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kujamiana. Na niliingia kwenye ushauri wa ndoa mtu ambaye walianza kujamiana tu kwa mapenzi, ilitokea kuna ile physical attraction ambayo inamvutia mtu, lakini baada ya ndoa, baada ya mwaka miaka miwili, ndoa inaingia kwenye shida, kwa sababu sex ni 1% katika 100% ya ndoa. 99% kwa ndoa ni lifestyle. Kwa hiyo hatuwezi kusema mtu aingie kwenye ndoa tu kwa ajili ya sex, pamoja na kuwa ni sex ni jambo muhimu kwenye ndoa, lakini inachukua 1%. Na watu waliingia kwenye mahusiano kwa ajili ya mvutano wa mwili, wakaishia baadaye mtu sasa halisi anaanza kuja, tabia ya mtu halisi inaanza kuonekana, anajikuta huyu mtu ile hamu hata ya kuwa na ule mtu inaisha. Kwa hiyo kuna haja ya kujua hiki kitu mapema, na ndio maana utaona vitabu vitakatifu, ukisoma Biblia, Mungu kwenye jamii ya Israeli hakuruhusu kijana amjue binti kabla ya ndoa, na ilibidi kijana afikie miaka 30 afundishwe na afanyiwe sherehe ya kuwa mwana kwa makuhani, ndio anaruhusiwa kuoa. Hata binti hakuruhusiwa kujua mwanaume kabla ya ndoa. Binti alijilinda. Na hapo ndio unakuta sasa kwa Israeli kulikuwa kitu kinaitwa marriage covenant, agano la ndoa. Binti alijilinda akawa bikira, kijana alijilinda, sijui niite bikira, kijana alijilinda pasipo kujua binti. Na siku alikuja kujuana, huyu kijana aliyemjua binti ni kijana aliyetahiriwa. Na unajua tohara kwa Israeli ndio ilimuunganisha kijana wa kiume na agano la Mungu na Ibrahimu akiwa miaka 8. Na huyu kijana akija sasa kumjua huyu binti ambaye naye hajajua mwanaume, hayo mahusiano siku hiyo Mungu aliweka pia siri kwa binti, kunakuwa damu ya ubikira. Hiyo damu inaungana na mwili wa kijana aliyetoa damu ya agano, inaitwa ndoa ya agano. Kwa hiyo ukiangalia jamii yetu mataifa, hatukuwa na maelezo mazuri kuhusu swala la kujamiana. Kweli nataka kusema mahusiano ya kujamiana inakuwa ya muhimu sana mbele ya Mungu na ina alama kubwa katika wanandoa wawili. Niseme tu labda kwa kumalizia, kwa sababu hatua ya kwanza tutaenda kumalizia hapo, lakini huko mbele tutaeleza sababu kubwa tatu ambayo Mungu alileta sex kwa maisha yetu. Nikiangalia hii agano ya ndoa, kwa Mungu alivyolinda kijana ajilinde na binti ajilinde, ililinda familia ya Israeli isiyo na uchafu. Alafu iliwafanya watu wanaoingia kwenye ndoa wanakuwa na amani na utulivu. Mwanaume anamwamini mwenziwe na mwanamke anamwamini mwenziwe na wanaheshimiana. Na utakuta hata katika kitabu cha Hosea Mungu anasema nakataa kuachana, usimuache mke wa ujana wako. Ina maana Mungu aliheshimu agano la ndoa kupitia kujamiana ambako kulifanyika katikati ya makuhani. Kulifanyika. Nilishangaa kusoma Biblia kwamba binti baada ya kuoana na kijana, ile damu ya siku ya kwanza ilipelekwa kuwa ushahidi kwamba alikuwa bikira. Na ndio maana utaona wakati Mariamu amebeba mimba alitaka kupigwa mawe kwamba amefanya hilo tendo nje ya ndoa. Je, kwa jamii ya sasa hivi, kwa dunia sasa hivi, bado tunaweza kufundisha umuhimu wa kujilinda kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya ndoa? Je, bado tunaweza kufundisha binti yetu kwamba thamani ya kujilinda inaleta thamani kwenye ndoa yako? Au kijana aambiwe kwamba kujilinda ni kitu kizuri kwa ajili ya maisha yake ya baadaye?
Sijue, lakini bado tunaweza kusema kwa sababu Mungu wetu anatabirika. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na hata mtu pia ambaye kidunia alijua, kwa sababu background yetu, ukifanya counseling ya ndoa, wote tunatoka kwenye background ambao tulipita huku na kule. Sasa swala la sex, mtu akishapita huku na kule na kama hakufundishwa na kuelekezwa vizuri, anakuja kuingia kwenye ndoa na picha hiyo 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 hiyo. Na ndio maana tutaangalia picha gani inaharibu sex kwenye ndoa, kwa sababu unakuta swala la sex ama kujamiana limesababisha ndoa za watu kutokuwa na amani. Ukiangalia wanandoa wawili wanaoishi maisha ya kimungu na wanathaminiana na kuheshimiana kwenye swala nzima la kujamiana, utakuta wana tempa ya utulivu, wana amani, mwanaume anarizika na mwanamke anarizika. Mungu akubariki kwa kipindi hiki cha kwanza. Endelea kutufuatilia, utafuata na kupata maana. Nafikiri na mzazi pia utapata maelezo ili kusaidia hata kusaidia watoto wetu. Pamoja na yote inayoendelea, bado kuna mabinti na kuna wavulana ambao wanaweza kujilinda, na pia kuna wanandoa ambao wangetaka waelewe kwa wazi ili wasahihishe swala nzima la kujamiana. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante Mama Salome, Mungu akubariki sana mama yangu.
Amen.
Sasa Dr. Bishop Ezra, naomba nikuulize swali moja. Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu kwa muda mrefu na wewe ni kiongozi wa kiroho kwa muda mrefu. Hebu tuambie kwamba mtazamo wako ni upi kuhusu swala hili la tendo la ndoa kutokana na somo ambalo amelifundisha Mwalimu Salome Ulimwengu.
Asante ndugu dada Evelyn Msoma kwa kuniuliza swali, na asante pia kwa mchungaji Salome Ulimwengu kwa mafundisho mazuri na mtazamo alionao kuhusiana na matumizi mabaya ya tendo la ndoa. Kwanza kabisa ni nataka kujibu swali la dada Evelyn. Umeniuliza mimi ni kiongozi wa kiroho, mtazamo wangu ni upi kuhusiana na swala hili? Mimi sio kiongozi wa kiroho tu, na kimwili pia.
Amen.
Maana roho peke yake bila mwili ni kama pepo pepo fulani hivi. So mimi ni kiongozi wa kiroho na kiongozi wa kimwili.
Amen.
Nitajibu mambo matatu mtazamo wangu kuhusiana na matumizi mabaya ya tendo la ndoa kwa mujibu wa somo ambalo mwalimu wetu ameweza kutupatia. Of course, iko prohibited kibiblia kufanya matumizi ya ngono kabla ya ndoa kama alivyozungumza mwalimu wetu. Hairuhusiwi, haikubaliki kibiblia. Lakini kuna watu ambao wanatumia. Kuna watu wameifanya kuwa lifestyle yao. Yani wanaishi kwa tendo la ndoa na hawezi kaa bila kufanya matumizi yale. Of course, lengo la Mungu lilikuwa zuri sana kwa ajili ya tukio la tendo la ndoa. Kwa sababu bila tendo la ndoa hakuna future ya ulimwengu. Future ya ulimwengu inategemea tendo la ndoa. Kwa sababu leo likistop, ina maana hakuna kizazi kingine kitakachozaliwa. Kizazi kinazaliwa kutokana na tendo la ndoa. Tunapata taifa la kesho. Lakini kuna vitu ambavyo vimeingilia kati. Kwa sasa kuna magonjwa ya zinaa. Kwa sasa kuna magonjwa yanayosababisha kifo, yanayoua ndoto zako za kesho. Na yale magonjwa yanasababishwa na matumizi mabaya ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mtazamo wangu ni kwamba dunia irudi kwenye kusudi la Mungu la kwanza la kuweka tendo la ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kanisa lisinyamaze kimya kuhusiana na tendo la ndoa. Kwa sababu inapoonekana kanisa linanyamaza kimya, kanisa linaona aibu.
Kuzungumza mambo ya tendo la ndoa waziwazi. Kanisa linajizuia kutokana na mila, kutokana na tamaduni, kutokana na mifumo ya kidini ya watu. Kanisa likinyamaza kimya, dunia hainyamazi kimya.
Ndio.
Ina maana dunia inaendelea, mifumo ya dunia inaendelea, na dhambi zinaendelea, maasi yanaendelea kuongezeka.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima sisi kanisa tuwe na majibu ya kuleta kwa dunia.
Yeah.
Tuwape majibu sahihi kwamba nini kifanyike ili kuzuia matatizo mengi yanayotokana na matumizi mabaya ya tendo la ndoa.
Yeah. Ya tendo la
Nadhani niishie pale.
Asante sana Dokta. Naomba nikuulize swali la pili. Tumesikia kwamba kuna viongozi wakubwa wa dini na hao viongozi wakubwa wa dini wameruhusu kwamba ndoa za jinsia moja ziweze kufungwa. Dr. Bishop Ezra, wewe una mtazamo gani kuhusu hilo swala?
No, no, no. Kwani kiongozi wa dini ni nani? Kwani sisi tunafuata kiongozi wa dini au tunafuata neno la Mungu linavyotuelekeza? So hata angeibuka kiongozi wa dini mwenye sifa, mwenye cheo kikubwa kuliko viongozi wote, akisema tofauti na ilivyoandika ndani ya neno la Mungu, tutampinga hadharani, tutakataa, kwa sababu sisi hatuko attached kwa kauli za viongozi wa dini.
Ndio.
Sisi tuko attached kwa neno la Mungu linavyotuongoza, kusudi la Mungu kuhusu matumizi ya ngono.
Yes.
Leo hii kuna ndoa za jinsia moja kama tunazungumza, kuna ndoa za watu na wanyama kama alivyozungumza mwalimu wetu.
Ndio. Yeah, ndio.
Kuna ndoa zingine ni ndoa unakuta mtu anaolewa na mtu na vitu,
Mtu na vitu
Tuna vitu.
Kuna midoli imetengenezwa sasa hivi ambayo mtu anaweza akatumia kwa tendo la ndoa na akajisikia kujiridhisha.
Yeah.
Na hata katika ndoa tu za kawaida, kwa mfano unakuta kijana miaka 20 anaoa mwanamke wa miaka 60 ambaye yuko kama bibi yake.
Hiyo imekuwepo, imeonekana sana.
Imekuwa sana, mambo mengi sana yanatokea.
Hata juzi kuna kitu nimeona kwenye mtandao kinatembea.
Hayo yote ni matumizi mabaya ya tendo la ndoa, na madhara lazima yaonekane. Lazima madhara, consequence zionekane, na zitaonekana kwa sababu kanisa limenyamaza kimya. Kanisa lisimame, litoe muongozo, maaskofu wasimame, mababa wa kiroho wasimame, watupatie muongozo sahihi kuhusu matumizi
Ya tendo la ndoa.
ya kujamiiana.
ya kujamiana, matumizi ya kujamiana. Haya mambo ya kuona aibu, tusiseme hivi, kuna mkwe, kuna mjomba tasikia, kuna shangazi tasikia. Unapoitwa na Mungu, wewe unatoka katika level ya kuwa mtu wa kawaida. Unakuwa mtu kwa niaba ya Mungu. Unakuwa muongozaji na mwelekezaji wa watu wengine. Kwa hiyo kanisa likinyamaza kimya, tayari dunia haitapata majibu. Sababu dunia inasubiri majibu kutoka kwa kanisa.
Haitapata Yeah.
Asanteni sana.
Asante sana Bishop Dr. Ezra, nikushukuru kwa majibu mazuri.
Amen.
Nikushukuru pia Mama Salome kwa somo nzuri ambalo umetufundisha. Nikushukuru ndugu mtazamaji wangu kwa muda wako wa kututazama, lakini pia na kusikiliza. Naamini somo hili litakusaidia na litafanyika baraka kwako. Nikushukuru, lakini pia tutakuwa na wakati mwingine tena, tutakuwa na kipindi kingine tena kama hiki, na nitakwambia kipindi hiki kitafanyika lini na wakati gani. Karibu sana na Mungu akubariki.
Amen.